Kama maarifa ni chakula cha ubongo, basi ifanye hekima kuwa kishushio. Karibu Falsafani na Dr. Gunewe.
Naitwa Dr. Godwin Gunewe. Karibu Falsafani.
Ngoja niwape siri ambayo watu wa dini wanayoitumia, hasa dini za kiroho. Wanachofanya wao ni kuamsha hisia. Ile hisia inamruhusu mtu kutembea nayo kuanzia Jumatatu, Jumanne, umeona, Jumatano akienda tena anaamshwa hisia, hiyo hisia inampa nguvu ya kutembea Alhamisi, Ijumaa kama kuna ibada tena ya kidini anaamshwa hisia, inamruhusu tena kutembea hivyo hivyo mpaka Jumapili tena. Sasa hii hisia inamshwaje? Kule kunakuwa na vinanda. Kwa vile vinanda vinapopigwa, vile vinanda kwanza vinaburudisha kwenye moyo. Mwanadamu ni ana DNA ya mziki, ana deoxyribonucleic acid ya mziki. Kwa asili mwanadamu ana DNA ya mziki, kwa sababu mziki unatokea mbinguni. Sasa ule mziki unapopigwa unaamsha feeling ndani mwake. Ile feeling ina mwanadamu anakuwa treated kana kwamba anatibiwa hivi kihisia, lakini sio kwamba anakuwa na maisha au matatizo yake yameisha au vitu vimeenda sawa. Anakuwa anatibiwa ndani ya mwili wake kihisia. Umeona? Kwa hiyo akishatibiwa ile ndani ya, kwa hiyo utakuta mwanadamu anatoka pale akisikia muziki wa taratibu, zile nyimbo za taratibu, analia, anatoa uchungu wake, mauchungu kama ana madeni, ana mashida, ana vile vitu vinamsumbua, hisia zinaamka, anazitoa hisia, anazitoa, anapiga makelele, zile akiamsha ile kwa muda ile, sasa anasikia kuna utoshelevu kwa sababu ametoa hisia zake kwa njia ya ameamshwa na ule mziki. Sasa akitoka pale akipigwa na neno kwamba usikate tamaa, kila kitu kitakuwa sawa, bado siku chache tu utafika. Tayari mwanadamu anakuwa ametulia kihisia. Akikaa muda fulani, lazima hivi vitu zile hisia za matatizo tena zinamjia tena, zinainuka tena, kwa sababu hazijatibiwa zenyewe, ni hisia tu zinatibiwa, lakini yale matatizo yapo pale pale. Kwa hiyo ndio maisha ya watu wa dini yako hivyo. Kwa anajikuta anaenda anaenda. Sasa akikaa muda mrefu kwenye dini, miaka inavyozidi kwenda, baadaye akija kubumbuluka, anabumbuluka moja kwa moja. Ndio maana unaona watu wengi nyakati za leo, watu wengi wametoka kwenye dini, kwa sababu wale wanaokaa kwenye dini mpaka leo, ni wale wapya wapya. Lakini watu ambao wameanzia dini miaka ya nyuma sana, saizi wameshapukutika, yani wameamua kukata tamaa, kwa sababu wameahidiwa, wanaona ngoma haiendi. Wanaahidiwa Yesu anarudi kesho, lakini ngoma haiendi, mpaka wanakuwa watu wazee hawana maisha, wanaamua sasa kuona au pumbavu. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa kwa dini, unatulizwa, yani unaamshwa hisia ili utulize hisia zako, lakini matatizo yako pale. Ndio maana dini ni moja ya mbinu ya kipropaganda ambayo ni tool against rational thinking. Huwezi kuwa na ukathink ukafikiria rationally, ni ngumu sana. Kwa hilo ni muhimu sana kulielewa, na ndio technique ambayo watu wa dini wanaitumia, na ndio maana kwenye dini za kiroho hizo wanawake wako wengi, kwa sababu watu wanaotumia hisia sana ni wanawake. Kwa asilimia kubwa wanawake ndio wanatumia nguvu ya hisia, ndio maana kwenye dini wako wengi sana. Lakini tunapohubiri ufalme, wanaume wengi ndio wanaofuata ufalme, kwa sababu wale ni logical beings. Ukiona mwanamke ameuelewa sana ufalme, huyo mwanamke ana akili kubwa sana, kwa sababu ufalme wenyewe hauna hisia, wenyewe unatibiwa kwa logic, yani ile ni reasoning ya kimaisha kabisa, ya ukweli ule wa reasoning ule ambao kabisa mtu ana reason hii ni ukweli, ukweli anaupata ukweli. Ndio maana unaona asilimia kubwa wengi naopigiwa simu na wanafunzi wengi wanajifunza ufalme ni wanaume na sio wanawake. Wanawake ni wachache, kwa sababu ukiona mwanamke ambaye ameingia kwenye ufalme, huyo mwanamke ana akili timamu, anatumia akili yake vizuri kuliko hisia.
Biblia imesema kabisa mtoto ambaye ana elimu ya ufalme mbinguni huwa anakuwa na hazina ambayo anatoa vitu nini vipya na vya kale. Maanake huwezi ukatoa vitu vipya kama huna elimu ya ufalme wa mbinguni. It's impossible. Come on. Hallelujah. Kwa hiyo pia ukijifunza injili ya ufalme utakuwa unatoa vitu vipya wakati wote. Ndio maana wao wanawapa nini? Parable. Lakini nyinyi nawapa the real thing. Kile kitu chenye habari, message ya kingdom ndio nawapa nini.